Ujenzi wa soko la Chuini unatarajiwa kukamilika kwa muda uliopangwa na ukiwa wenye kiwango cha ubora ili kuwawezesha wananchi waweze kutumia fursa za kujipatia ajira na kujiongezea kipato cha kujikimu kimaisha.
Tulianza toka mwezi wa 11 kwa kuchimba eneo hili ambalo lilitusumbua kidogo, kwa sababu ni eneo kama mnavyolifahamu, eneo la maji,
Akikagua kazi za ujenzi zinazoendelea, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Kamishna Rashid Mzee Abdalla amesema hadi sasa ujenzi wa soko hilo linalojengwa na mafundi wa kikosi chake unaendelea vizuri kwa hatua ya awali. Amesema vifaa vya ujenzi huo vipo vya kutosha na kinachosubiriwa ni kuwasili kwa gari za kumwaga zege ambazo zitawasili muda mfupi ujao, lakini kazi za kusuka nondo zinaendelea.
na nondo hizi ndio bezi ya hili jengo. Kwa hiyo nondo kama mnavyoziona zinaendelea kutandazwa katika eneo lote na nguzo zimeshaanza kuchomozwa hizo. Kazi inayofuata ni kumwaga zege. Mtambo tayari umeshafungwa katika eneo hili, kwa hiyo tuna imani wakati wote mtambo unaweza ukawashwa na magari yapo njiani ya kumwagia zege. Kwa hiyo kazi itakayofanya hapa, zege hili halitomwagwa kwa kutumia mabero kama tulivyozoea, lakini mtambo ule wa kumwaga zege ndio utakaofanya kazi hii, na tuna imani kwamba kazi hii itamalizika. Tunategemea na tunamuomba Mungu atujalie kabla mvua zinazofuata za mwezi wa 3 hazijaanza.
Naye mhandisi wa ujenzi huo Himidi Katwe anaelezea jinsi kazi za ujenzi huo inavyoendelea.
Tukiwa tumekamilisha raft foundation, hatua itakayofuata sasa ni kuanza kulinyanyua jengo letu kwenda kwa ajili ya ground floor and first floor na kisha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wetu. Kwa hatua tuliopo ni hatua muhimu sana kwa ajili ya ujenzi wa jengo, lakini ni hatua ngumu sana katika maandalizi ya jengo, lakini tuna imani baada ya hatua hii, hatua zinazofuata itakuwa tutakimbia kwa haraka na kwa wepesi zaidi kukamilisha mradi kwa wakati.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.